Taarifa ya ujenzi wa barabara ya Mungumaji katika manispaa ya Singida yenye urefu wa kilomita 0.7 kwa ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 22 Julai 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika mwaka wa fedha wa 2023/2024 TARURA ilitenga fedha za tozo shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta kiasi cha shilingi milioni 634,786,782 na senti 10 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mungumaji kwa kiwango cha lami. Utekelezaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 20 Septemba 2023 na kukamilika tarehe 17 Agosti 2024. Mradi umetekelezwa na mkandarasi JP Traders Limited wa Dar es Salaam kwa mkataba namba S10/023/2023/2024/W/72. Mradi huu unahusisha ujenzi wa tuta la barabara na tabaka la lami, ujenzi wa makalvati 8 na vivuko vya watembea kwa miguu 12 na vivuko vya magari 8 na ujenzi wa mfereji wa maji ya mvua mita 891. Aidha, mradi huu umekamilika kwa 100% na umegharimu kiasi cha shilingi milioni 634,786,782 na senti 10. Hata hivyo, TARURA inatarajia kufunga taa za barabarani na kuongeza alama za usalama barabarani katika mwaka wa fedha wa 2026/2027. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ukamilishaji wa mradi huu umepunguza gharama za matengenezo ya mara kwa mara ambayo yangefanyika kwa kiwango cha lami, kupunguza kwa athari za kimazingira kwa maeneo ambayo yanachukuliwa changarawe, kuongeza unafuu kwa watumiaji, yani driving comfortability, hasa nyakati za mvua, na kuongeza usalama kwa watumiaji wa barabara. Shukrani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha za kuimarisha miundombinu ya barabara na kuongeza bajeti katika sekta ya miundombinu kupitia fedha za tozo ambazo ndizo zimewezesha ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba uweke jiwe la msingi la mradi huu wa ujenzi wa barabara ya Mungumaji. Jitokeze kushiriki uchaguzi.
Wetu wa TARURA mkoa na wilaya hii ya Singida, ndugu maafisa mbalimbali, ndugu wanafunzi wenzangu na ndugu wananchi, ndugu vijana wenzangu wa hamasa, hamasa oye! Hamasa ye! Hamasa ra! Mabibi na mabwana na habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia wingi wa rehema na kuweza kukutana katika mradi huu tukiwa katika hali ya usalama na amani. Lakini pia kipekee ni kushukuru wewe pamoja na kamati ya usalama ukiongozana na mkurugenzi mtendaji wa manispaa hii ya Singida kwa kuendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali. Leo hii wananchi hawa wa eneo hili la Mwenge ni miongoni mwa wananchi ambao wanaendelea kujionea faraja ndani ya mioyo yao, na wanajionea faraja ni kutokana na mapenzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais leo hii ameonyesha wananchi wa wilaya hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na wewe na viongozi mbalimbali na wananchi, siku ya leo tutakuwa ni mashuhuda. Mheshimiwa Rais Daktari Samia wakati kwa mara ya kwanza akiapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya mambo muhimu aliyoahidi wananchi wa taifa hili ni swala zima la kwenda kusimamia upya miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali. Leo hii ndani ya wilaya hii ya Singida na mkoa huu wa Singida ni miongoni mwa mikoa ambayo imeendelea kuletewa maendeleo mikubwa juu ya miundombinu ya sekta hii ya barabara pamoja na ujenzi wa madaraja katika maeneo mbalimbali. Manispaa yetu hii ya Singida kupitia barabara hii siku ya leo, kwa kweli wanaenda kuika historia kubwa, na ni historia ambayo haitofutika kwa wananchi wa eneo hili la Mwenge, kwa sababu kama mnavyoona mazingira yalipokuwa nyuma huko, hapa nyuma yangu kuna picha ambazo zilikuwa zinatuonesha wapi tulipokuwa na wapi sasa tulipo. Kiukweli ndugu zangu wana Mwenge, maendeleo makubwa yamefanyikana katika eneo hili Naomba tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Nani kama Daktari Samia? Ndugu zangu wana Mwenge na ndugu viongozi, tunaposema Daktari Samia ametenda na ametekeleza, kwa kweli huwa tunamaanisha, kwa sababu yeye ameenda kutii maelekezo ya falsafa ya Mwenge wa Uhuru, kwa sababu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ameuwasha Mwenge huu wa Uhuru alikuwa na maana nne kama zifuatazo. Kwanza, ukamulike ndani na nje ya mipaka yetu. Pili, ulete matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Tatu, ulete upendo mahali ambapo pana chuki. Na nne, uweke heshima mahali palipojaa na dharau. Leo hii mahala hapa ambapo tulipo, kwa kweli tunajionea matumaini makubwa, tunajionea upendo mkubwa, lakini pia heshima imepatikana kwa viongozi wetu wa wilaya pamoja na viongozi wetu wa manispaa wakiongozwa na mkurugenzi wa baraza la manispaa. Imani yangu leo hii wananchi mtaenda kutii yale yote imani ambayo Mheshimiwa Rais amewapa. Kama tunavyojua, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwenge wa Uhuru unaenda kuwaelimisha wananchi juu ya kujitokeza kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa Mwenge, tuendelee kuwa wastahamilivu, tuendelee kuwa watulivu. Maendeleo haya ambayo yamejengwa ya barabara, kwa kweli wenzetu wa TARURA wametutendea haki kwenye eneo hili. Mimi na wenzangu tumekagua mradi huu. Kwa kweli mradi umejengwa katika hali ya ubora na mradi umejengwa katika hali ya madhubuti. Naomba tujipigie makofi mengi sana.
Makofi mengi zaidi, makofi mengi zaidi.
TARURA oye!
Oi.
Manispaa Singida bomba si bomba?
Bomba.
Ndugu zangu wananchi, haya ambayo tunayasema leo hii tumejionea. Mimi na nyinyi tutakuwa mashuhuda. Tumechimbua barabara hii kupitia mashine ile maalum. Kwa kweli tumeona jinsi gani ubora wa ujenzi wa barabara hii. Na mimi leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama mngelikuwa hamjaniambia, kwa maana kwenye hili kwa sikuangalia vizuri, kwa kweli huu mradi hauna hadhi ya kuwekwa jiwe la msingi, una hadhi hata wa kufunguliwa siku ya leo. Naomba jipigieni makofi mengi sana, kwa sababu ni mradi ambao umekamilika vizuri ndugu zangu. Lakini kutokana na wataalamu wenzetu hawa wa TARURA, kwa vile wanajenga barabara kuzingatia viwango na wanahitaji barabara hiyo wakiondoka kuikamilisha, kwa kweli iwe imekamilika kwa ufasaha. Ndio maana leo hii tumekuja kuiwekea jiwe la msingi. Lakini naamini kupitia Mwenge wa Uhuru, kwa heshima ambayo imepatiwa leo hii, sina shaka na muda sio mrefu, kama ambavyo wenzetu wametuambia, wataenda kukamilisha barabara hii na itakuja kuzinduliwa ikiwa na upendo wa hali ya juu, ikiwa na heshima ya hali ya juu, na wananchi wataendelea kuona kwamba kweli Daktari Samia Suluhu Hassan yale yote ambayo ameyaahidi yameweza kufanyika kwa muda mfupi. Twendeni tukamchague Daktari Samia, twendeni tukahakikishe Daktari Samia anaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makofi mengi zaidi, makofi. Makofi mengi zaidi. Sasa anakwenda kuweka sasa jiwe la msingi, alafu mratibu kama ilivyo ada anasoma. Na wakati jambo linaendelea, naomba niwakumbushe kuwa mkesha ni Bombardier.
Jiwe la msingi mradi wa barabara ya Mungumaji kwa kiwango cha lami 0.7 km limewekwa na ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Kesha. Haya.
Mwenge wa Uhuru oye!
Makofi mengi zaidi, makofi mengi zaidi, makofi mengi zaidi. Watanzania wakazi wa maeneo haya.